Mungu anasema nitamchipushia Daudi chipukizi la nini? La haki. Mstari wa 5. Mstari wa 6, Yeremia 23 anasema jina la hilo chipukizi la haki litakuwa Bwana wa haki yangu, au Bwana ni wokovu wangu. Hilo jina ambalo Mungu atalichipusha katika shina, katika uzao wa Daudi litakuwa linaitwa Bwana ni nini? Ni haki yangu, au Bwana ni wokovu wangu. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na pili, inasemaje?
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Anasema itatoka chipukizi katika shina la nani? La Yese. Yese akamzaa Daudi. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na kinywa cha nabii Yeremia 23 mstari wa 5 na mstari wa 6, nitakuchipushia shina katika uzao wa Daudi, alikuwa anamaanisha hili shina ni Yesu Kristo atakayetokana na Yese atakayemzaa Daudi, na Daudi atakayekuja kupata ile ukoo wa Yesu Kristo, kama kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 17 kilivyozungumza historia ya ukoo wa Yesu Kristo kuanzia Ibrahimu mpaka Yesu Kristo anakuja kutokea. Lakini mstari wa 6 Yeremia 23 amesema jina hilo shina la uzao wa Yese, uzao wa Daudi, jina hilo shina litakuwa ni Bwana ni haki yangu, au Bwana ni wokovu wangu. Isaya sura 61 mstari wa kwanza tunasema Roho Mungu anasema Roho Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Ukisoma hii Isaya 61 mstari wa kwanza unaweza kufikiri ni Isaya ndio anazungumza hapa kwamba Roho Bwana yuko juu yangu, lakini hili ni Mungu alikuwa anasihi, anahubiri kwa kinywa cha nabii Isaya, kwa vinywa vya manabii, kwa habari zitakazompata Yesu Kristo, Mungu atakayekuja kuuvaa mwili. Akati anasema Roho Bwana yuko juu yangu, ni Isaya 61 mstari wa kwanza. Andiko hili linakuja kutimia katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 17 hadi 21. Biblia inasema Yesu Kristo akaomba gombo, akaomba chuo cha nabii Isaya. Aliomba makabrasha pale Isaya alipoandika kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Yesu akasoma lile gombo akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Alafu alipomaliza kusoma Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili akasema andiko hili limetimia machoni pako. Yesu Kristo alijua kile ambacho manabii walichokiandika kwa habari ya hatima yake yeye mwenyewe. Lakini jina la hili chipukizi la haki ambao ni Bwana wa haki au Bwana wa wokovu tunakuja kuliona kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 23. Anasema malaika wa Bwana, atazaliwa mtoto wa kiume, jina la huyo mtoto ataitwa nani? Yeshua. Ataitwa Yeshua. Maana yake nini? Salvation, wokovu au mkombozi. Mstari wa 23 anasema mtoto huyu atazaliwa na bikira kama vile nabii Isaya alivyotabiri kwenye Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Jina la huyu mtoto ataitwa Yeshua au Yesu katika tafasiri ya Kiingereza. Na jina la huyu mtoto atakuwa ni Bwana wa haki. Namna gani ambapo mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo ameweza kutuhesabia haki? Warumi sura ya 3 mstari wa 22 anasema
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti.
Anasema ni haki ya Mungu kwa njia ya imani. Njia pekee ya kunifanya mimi na wewe tuweze kuhesabiwa kuwa wenye haki ni njia ya kumwamini nani? Yesu Kristo. Hakuna aina yoyote ile ya kiimani. Kuna imani nyingi duniani. Kuna imani za Kibudha, kuna imani za wafanya yoga na meditation, kuna imani za Kirastafarian, wanaoabudu miungu mingine, deity nyingine, wenye mafundisho mengine, lakini Mungu wetu tunayemwabudu anayetuhesabia haki anaitwa Yesu Kristo. Nisikize vizuri. Kwa hiyo nguvu ya jina la Yesu Kristo haiji kwa sababu tunalitaja jina la Yesu Kristo, inakuja kwa sababu tunajua maana iliyoko nyuma ya hilo jina. Tukisema katika jina la Yesu Kristo, tunajua maana ya hilo jina, kwa sababu katika hilo jina la Yesu Kristo tumeokolewa nalo. Katika hilo jina la Yesu Kristo nguvu za shetani ibilisi zimefanyaje? Zimeharibiwa. Katika hilo jina la Yesu Kristo tumepata neema ya wokovu, tumepata ukombozi. Katika hilo jina la Yesu Kristo kwa damu yake tumepata ukombozi, masamaha ya dhambi. Katika jina la Yesu Kristo tumepewa mamlaka ya kutawala na kutiisha. Ukijua maana na nguvu iliyoko nyuma ya hilo jina, una uwezo wa kuhitaji hilo jina ukaanza kuona udhihirisho wa nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Nisikize vizuri. Jambo la pili, tunapohitaji jina la Yesu Kristo ni kwa sababu tunajua utendaji au nini hilo jina limefanya kwenye maisha yetu. Kuna kisa kimoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 hadi wa 16. Utaona watu walipagawa na mapepo, wakatoka wana saba wa Skewa. Huyu Skewa alikuwa ni kuhani mkuu wa kabila la Kiyahudi. Au wana saba wakasema, tunakukemea enyi mapepo kwa jina la Yesu Kristo yule ambaye anamhubiri Mtume Paulo. Wale wana wa Skewa wakakemea yale mapepo kwa jina la Yesu Kristo, yule Yesu Kristo ambaye anamhubiri nani? Mtume Paulo. Yale mapepo yakawaangalia. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 hadi 16. Mapepo yakawaangalia yakawaambia, Paulo tunamjua, Yesu Kristo tunamjua, ninyi ni akina nani? Kwa lugha rahisi, walikuwa ni watoto wa makuhani, lakini walikuwa wajui maana ya jina wanalolitaja, wala walikuwa wajui nini hilo jina la Yesu Kristo ambalo Paulo analolihubiri na kulitaja limefanya nini kwenye maisha ya wanadamu. Kwa walipolitaja, yale mapepo yalijua kabisa hawa wanataja jina ambalo hawajui maana yake. Biblia inasema yale mapepo yakawavamia, yakawarukia wale wana wa Skewa wawili wao, yakawachania nguo, yakawavua nguo na yakawaharibu. Ni kwa sababu walitaja jina la Yesu Kristo anayemhubia Paulo mtume, wakati hawajui nini nguvu iliyoko au maana iliyoko nyuma ya jina la Yesu Kristo. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4, ukisoma ile sura yote utaona namna gani wazee wa dini na ile baraza la Sanhedrin la wanasheria na makuhani na Mafarisayo na Masadukayo walivyokataza wanafunzi wa Yesu Kristo wasihubiri wala wasifundishe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Mitume wakasema hatutaacha kufundisha wala kuhubiri wala kuombea na kutangaza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasema hakuna jina lolote ile liwezalo kumwokoa mwanadamu isipokuwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ndani ya jina la Yesu Kristo ndio tulilopewa, na ndiyo kuna nguvu ya kuwavuta watu na kuwaokoa. Wafilipi sura ya 2, andika mstari wa 9 hadi wa 11. Filipi 2:9-11 anasema baada ya Yesu Kristo jina lake kuinuliwa juu, Yeshua Hamashiach, kila goti litapigwa na kila kinywa litakiri kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana.